When you rely so much on what you hear from other people, unapata tu maze, what are the shortcomings of passing something by word of mouth? Dilution.
Yeah.
When you write 1 plus 1 on a paper, come back 10 years later, as long as haijajifuta itabaki kuwa 1 plus 1.
It will be 1 plus 1. Haijajifuta to.
Yeah. But mi utaniambia 1 plus 1, kesho ni kwe nimesahau, naweza kukumbuka guy ilikuwa aje?
Alisema 1 plus 1 ni nini? Alisema ni 3, si ndio?
Hata sitakumbuka, maybe ilikuwa 1, maybe hata nitafikiria vitu zingine.
Alisema ilikuwa 3, si ndio?
Mtu hata unacheki.
One, sasa unaambia mtu next 1 plus 1 ni 3.
Alafu anaendelea kupasi hivyo. That is now what,
Hivyo. Mwingine tena anasahau, anapeana kitu ingine.
na hivyo ndio vile ilifanya paka saizi, like us as Africans, we do not know much of our history because even if tulikuwa tuna pass, vile sasa ilikuja tukadanganywa. It was so easy to erase our history because tulikuwa tunaipass through word of mouth.
Easy. And then unapata hiyo history sahii inapewanwa na watu wenye they have nothing.
Unacheki? And then unaona nini? And then after that, after erasing the history, they still keep you in a state of depending on what you are being told. So you do not have a history, but you are being told stories.
Ndio sasa.
So what stories are you being told?
You're being taught your own history.
You are being told a lie, basically a lie.
Of course.
You do not know your history, but there are stories that you are being told. You do not know something, but there are stories that you are being told. So what are you being told?
About that thing.
Total lies.
Most definitely, most probably.
But if you go to some of the old books zenye zimeandikwa na some Africans wenye at least wameishi previously, you now start getting a different view, a different picture of how things were being done, of how things ought to be done, at least.
Idea, yeah.
Because someone is not a fool to sit down and write a whole 500 pages.
Yeah, overlie.
A whole 500 pages. As someone who has been, the longest part of his life, amekuwa akikuwa like trying to be subjugated by the oppressor. So unapata the truth shall always be fought. Ile time nilikuwa nakwambia, nakumbuka an enemy, like the strongest man mwenye anaongea ukweli, ndio tu mwenye anasimama peke yake, but hiyo ukweli ni mzito kushinda hao majamaa wengine wote.
Wale wenye 20 wanaongea uongo.
Jamani.